Leader wa MCAs, tafadhali please kujeni haraka MCAs wote na area MCA, kujeni, kujeni, kujeni. 1 minute tu. Mheshimiwa Minority Leader ata represent Speaker. Na all protocols zimeestablishiwa.
Thank you. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, all protocols observed. Kwa majina mimi naitwa Kiogora DMK, MCA wa Abogeta West na Minority Whip, County Assembly of Meru. Wakulima wa maziwa, maziwa. Niko hapa kwa niaba wa spika wetu na wenzetu wengi ambao hawako hapa kwa shughuli za kikazi. Pia sisi tuliweza kukatiza hiyo shughuli tuweze kuwa hapa leo na wakulima wa maziwa, na pia niko na wenzangu hapa ambao ningetaka watusalimie, lakini jambo moja peke yake. Mwaka huu tukitengeneza bajeti yetu ya kaunti tunatarajia kurudisha zile fedha zilikuwa zinatengwa hapo zamani kidogo. Tunanunulia wakulima wetu maziwa, tunapea watoto wa chekechea au kindergarten kids wenye wako PP1 na PP2, kwa sababu huo mpango ulikuwa una support Meru Central Dairy na uliweza kusimamishwa. Gavana, tunataka turudishe huo mpango ndio tuweze kusupport our wakulima wetu with the local market for milk. Asanteni.
Murungu nayo kiokuma buda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Makasi, mimi ni MCA Nkuene na mimi ni mkulima wa maziwa pia, na nimekuja kusimama na wewe kama rafiki yangu na wakulima wa maziwa, na vile DMK amesema, mimi kama chairman wa budget nitahakikisha serikali ya County Government of Meru imechangia kwa hao wakulima kwa kuhakikisha kama chairman pesa ya kununulia watoto maziwa imeingia hapo, ndio mkulima aweze kusaidika. So sina mengi ya kusema. Mungu awabariki na Mungu awabariki Makasi.
Asante Your Excellency, shukrani kwa kukuwa nasi siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Ken Naibae, mwakilishi wadi ya Kianjai, na siasa ile tuko naye ni siasa ya wakulima waendelee kufanya kazi na kuweza kuvuna zaidi kwa matokeo ya maziwa. Kwa hivyo Your Excellency, sisi kama MCAs wa Meru tuko nyuma yako pamoja na wananchi wa Meru ili tuweze kukuunga mkono tuweze kupata matunda kutoka kwa serikali yako. Na ni wazi ya kwamba Your Excellency, hapa Meru ndio tunakupenda zaidi, zidi kufika hapa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, thank you for coming. Maziwa, maziwa, tuko tayari kusimama na gavana wetu, watoto waweze kupata maziwa na tuweze kusupport wakulima wa maziwa. Mungu awabariki sana.
Asante Your Excellency. Majina naitwa Caleb Mutaithia Kebuko. Masiwa, Masiwa, mimi hiyo jina ya mwisho pesa, Mheshimiwa Rais ndio napenda. Na wakati nilikuja hapa ile wakati mwingine nikasikia masiwa pesa, nilirudi kulima ng'ombe, na saa hii I supply daily society na nafanya 250 liters per day. Vile naweza ambia wakulima hapa Meru tuko na opportunity kubwa sana, na asante ku identify your opportunity and supporting it, and we support your administration. Thank you, sir.
Asante MCAs, ningeomba MPs wote tafadhali wakuje because of time. MPs wote please wakuje on board. Now I want to recognize the former governor, Mheshimiwa Kawira, please stand. Na former first gentleman, please mama. Asanti, asanti. Wache nikaribishe wenzangu kutoka mbali kwanza, Mheshimiwa Kururia, na ningeomba please let's stick to 1 minute. Rais ako na function nyingine. Thank you.
Maziwa, naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County, na nimefurahia sana kuwa hapa, na niseme nimesikiza mkulima mmoja akiongea na rais akasema shida ya vaccination, na nikasema kuna wakati serikali ilikuwa inaongea juu ya vaccination, watu wengine wakakuwa nakataa. Nimeona inafaa ikue ndio wakulima wetu wakuwe sawa. Mwisho, tuko mwaka wa 2025. Next year ni 2026.
Alafu twende uchaguzi 2027. Nyinyi kama wakulima wa maziwa, mungetaka rais afanye siasa mwaka huu na mwaka huu mwingine, ama wafanyie kazi? Kazi ama siasa? Rais, sisi kama watu wa Mount Kenya Region tunataka utufanyie kazi 2025, 2026, alafu 2027 tunyoroshe hawa watu uende two term, na hiyo ndio inaitwa Kororia.
Maziwa, pesa. Majina yangu ni Daktari Wachira Karani, mjumbe wa Laikipia West kule pande za Nyahururu, na nimekuja hapa benchmarking kwa sababu ya vile Meru Central Dairy inajulikana Kenya mzima. Mimi najua mungependa kujua niko na msimamo wa mlengo gani. Mlengo wangu ni yule wa maendeleo ambayo inaongozwa na Dr. William Samoei Ruto. Asante.
Asante.
Maziwa, pesa. Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Arap Ruto, our very able deputy, my colleagues na wakulima wa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mimi naitwa Mheshimiwa Kareke Mbiuki ama baba yao, mjumbe kutoka Tharaka Nithi County, eneo bunge la Mara, na niko hapa kwa sababu sisi ni wakulima wa maziwa. Each and every single day, Your Excellency, from Tharaka Nithi County, you are able to produce 3.5 million liters, which is delivered to Meru Central. So when you invest in Meru Central, you are investing in the entire catchment of Mount Kenya regions. Because these farmers we are seeing here, Your Excellency, goes beyond Meru County. They are some from Tharaka Nithi County, ambao hata ni wengi zaidi. Kuna wakulima kutoka Embu and other parts of the mountain. Your Excellency, ombi letu ni kusema ni kuomba, Your Excellency, the way the farmers have requested here, especially on the sex semen, because that is where there is a very big challenge. Your Excellency, we are humbly requesting you and your government to invest in the same so that farmers can be able to get sex semen in a more cheaper way. Your Excellency, the cost of animal feeds is extremely very high. And I'm happy, Your Excellency, effective this month, Meru Central is delivering animal feeds all directed to Tharaka Nithi County, where they have opened an outlet to be able to serve the people of Tharaka Nithi County. So Tharaka Nithi County, we feel part and parcel of Meru Central. And Your Excellency, I can tell you Meru Central is doing so well. Because some years back, there was a lot of milk production, and majority of it was going to Brookside and Akina Daima dairies. But today, almost 100% our farmers are delivering to Meru Central. So when you invest in Meru Central, you are delivering to the people of Tharaka Nithi and the entire region. Lastly, Your Excellency, we are here to assure you of our total support. Kwa sababu unasikia wakati unasema maziwa, tunasema pesa. Pesa mfukoni. And that is one of your clarion calls. When we take leadership, we shall ensure that pesa goes to the pockets of the people. Asante sana, and always feel welcome. And as people of Thanja Meru, tunakupenda, and may God bless you. Na bado tunasema kumi bila break.
Asante Mheshimiwa, he was my senior ndio aliendelea. Mheshimiwa Muthoni.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy, all protocols observed. Your Excellency, these are milk farmers. And this is the only industry, Your Excellency, where dominantly we have women wakiwa wengi. Akina mama wale wanalima maziwa, mkono juu, piga nduru. Your Excellency, this industry is very key because it is supporting families. And Your Excellency, siku hizi sisi kama akina mama tunakushukuru kwa sababu you have supported the Meru dairy farmers. Umeteremusha chakula, umesaidia kuteremusha bei ya chakula na tunakushukuru. Bado, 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 lakini itateremuka.
Maliza, maliza, maliza.
Your Excellency, Your Excellency, bado.
Aya, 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 ni sawa, ni sawa.
Thank you.
Sawa sawa, sawa sawa, hiyo itaangaliwa.
Mtajibiwa hiyo maneno, Mheshimiwa Malika.
Si ninawaombea iteremuke, ninawaombea iteremuke, sawa sawa, sawa sawa.
Asante.
Tunaomba chakula ya ng'ombe iteremuke ili ukulima wetu wa maziwa isupport families. Thank you very much, Your Excellency. I am Dorothy Muthoni Ikiara, nominated MP, Meru County.
Asante. Asante, mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all the protocols observed. Langu kwanza ni kukukaribisha hapa Meru, na vile vile nimetumwa na watu wa South Imenti wakaniambia nikuletee salamu mingi, na kitu ya kwanza anatoa shukrani kwa zile project ambayo umewapatia zinaendelea, wana lugha ambaye wanaweza kushukuru naye. Kitu ya kwanza wamenituma ujaribu usaidie Meru Central Union imalize ile factory iko Mitunguu, kwa sababu bei ya chakula itaenda chini, alafu na pesa itakuwa kwa mfuko. Vile vile, Your Excellency, tungependa sana tuangalie maneno ya marketing ya maziwa kwa our neighboring countries, and also we export so that we can have more money. Your Excellency, the coolers are very, very important to our dairies so that storage can be very easy. Asante sana, sisi tuko nyuma yako na tunakuamini na serikali yako. Asante sana. Thank you.
Thank you, mpigeni makofi.
Asante, Your Excellency, for being part of us, kwa kuwa na sisi leo katika hii mambo yetu ya ukulima. Mimi ni mmoja ya wakulima au unaona hapa, mimi ni wa society inaitwa Magate Dairy Farmers, na hata ng'ombe yangu iko kwa uwanja huu kuja kuonwa, kuonyesha kama mkulima. Your Excellency, with your deputy president, yangu ni machache tu, nayo hii machache ni kuhusu yale inatuhusika kama wakulima wa maziwa wa Meru Central vile tuko. Kwanza, vile umesikia kila mkulima akilalamika, chakula ya ng'ombe iko juu sana, kusema ukweli. Na kama itawezekana, mimi nasema ile inanihusu, hata kama ina benefit mkulima mwingine, mimi inanihusu mwenyewe. Chakula ya ng'ombe iko juu, kama itawezekana kodi ipunguzwe ya chakula ya ng'ombe. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ndio tabu yetu ama si tabu yetu? Your Excellency, hao watu ni watu yako, wanakupenda. Na we ni mkulima wa ng'ombe ya maziwa, hata wewe unaelewa yale ninasema. Ya pili, Central Imenti wamenituma kwa sababu about 70% wao wote ni wakulima wa ng'ombe ya maziwa. Barabara zetu zile tunaenda kuchukua maziwa kutoka sehemu mbali mbali mbali, tukipeleka factory hiyo maziwa mingi inamwagika kwa sababu barabara ni kweli ama si kweli? Mkubwa, leo hakuna yangu ninaongea, mimi nasema tu ya watu kama mkulima. Kwa hivyo county government, sababu mvua ya Meru imekuwa nyingi sana wakati umepita, county government na sisi kama central government tujaribu tuone tumetengeneza barabara, maziwa iache kumwagika kwa njia. Ya mwisho, kuna ahadi ulitupatia mzuri sana ya coolers, na nimefurahia leo nimeona kula tatu hizi zimepita hapa. Waziri na wa mambo ya ufugaji na PS, hizo kura sikuje, maziwa yetu inaharibika, si Meru Central, ni huko Central Imenti, kwa sababu ndio tunataka kura nyingi huko. Tunataka ama hatutaki? Na kama rais umekuja hapa mara tatu, ukiwa rais ni kuonyesha mapenzi yako kwa sisi. Tunataka ukuja hata 2027, 2028 na 2029 na kuendelea zaidi. Mnataka akuja ama mtaki? Hebu niona kwa mkono wale wanataka rais aendelee kukuja.
Asantini sana. Huko ni kuonyesha tuko na rais. Asantini sana na Mungu ambariki.
Mpigie makofi.
Yeah, maziwa, maziwa. Yeah, Your Excellency, sisi wakulima wa Meru tunafurahi sana kwa kufika kwenu hapa pamoja na naibu wako, na tunaona uko na goodwill na wakulima wa Meru. Sababu hii ikiwa mara yako ya tatu kufika hapa ni kumaanisha ya kwamba wewe wakulima wa maziwa wa Meru umewatia maanani, na pia kwa mikutano ambayo nimesikiza na pia nimefuata ukiwa unazungumza, umekuwa ukipeana mfano na wakulima wa maziwa wa Meru, na tunashukuru kwa hilo, sababu tunasikia ama tunajua ya kwamba tuko katika mafikira yako na kila wakati unatufikiria. Kama vile ambavyo wakulima walitangulia hapa kusema, wameweza kusema mambo ya chakula na pia mambo ya maziwa, malipo yale ambayo wanapata, na najua huko hapa kusikiza ili hao watu waweze kuwafanyia hilo, sababu ukiwa kule Nairobi hautaweza kujua kile ambacho wakulima wa maziwa wanakihitaji kwa sasa, lakini sababu umeweza kufika hapa leo hii, ukirudi kule utakuwa unajua kile ambacho kinafaa kufanywa ili huyu mkulima wa hapa Meru na mkulima wa Kenya ajue maziwa yako na pesa na maziwa yanaajiri. Hapa Meru sisi tuko na furaha kubwa sana, sababu sisi kama viongozi hawa wakulima ambao wako hapa tumeweza kutajiwa hapa nambari ya wale wakulima. Watu ambao wanafanya kazi katika zile mboma ni wengi, kumaanisha hawa wakulima ni tegemeo letu kama serikali, sababu wanasaidia vijana kwa kazi kule nyumbani na pia wanapata hela. Kwa hivyo Rais, kama yale maombi ambayo wameweza kuomba hapa leo hii yaweze kutekelezwa ili waweze kufanya bidii zaidi ili tuweze kuexport maziwa. Jambo la pili, Rais, watu wengi watakupiga sana sababu ya kufungua wakulima macho. Wakulima wameweza kupata pesa wakati huu, sio story ambazo walikuwa wanaambiwa pale mbeleni, sababu nakumbuka tuliweza kuwaambia tutawapatia minimum guarantee yao, na ukasema maziwa tutaweza kuwalipa ama wataweza kupata shilingi 50. Kwa sasa hiyo ni reality. Watu wengine hawataki kujua hilo, sababu tayari umeweza kuachieve hiyo. Na nakwambia usitishwe na mtu yeyote. Wewe kuwa mkakamavu, shughulikia wananchi hawa. Hawa wananchi ndio watatushughulikia ule wakati ukifika, sababu tuliwaitisha kazi ili tuwafanyie hiyo kazi, ama tuliwaitisha nini? Si ndio tuliwaitisha kazi ili tuwafanyie kazi? Na rais si ndio anawafanyia kazi? Leo hii si ndio ni mara yake ya tatu kufika hapa Meru ili kuhakikisha wa Meru wakati ambapo wanalia kilio chao kinamfikia. Na kwa hivyo nawaambia hapo ndipo tuko sisi kuhakikisha mkulima wa maziwa ameweza kufaidika. Na rais, nikuambie sisi tuko hapo kutendea wananchi ambao walitupatia kazi. Wengine watalalamika sababu walikuwa wanafikiria mtu akiwa kwa ofisi tumbo yake kwanza, hao wananchi watakuja baadaye ama atakuja kuwadanganya. Lakini yale ambayo unayafanya kwa sasa ni matendo, na matendo yanazungumza, na hiyo ndiyo njia ambayo tunafaa kutembea ili hao wananchi wakati ambapo wanatafuta kiongozi na wanachagua kiongozi, wanajua kiongozi ambaye wanachagua ni kiongozi mchapa kazi. Kanyanga hapo hapo, naibu wako anakusaidia vizuri zaidi, na naibu wa rais pia. Wewe usitishwe na mtu, kazana tusaidie rais mpaka taifa ile iweze kuinuka. Ama namna gani? Si ndio tuendelee kufanya kazi ili muweze kufaidika na ili maisha ya watoto wetu ya kesho waweze pia na wao kufaidika. Asanteni sana, Mungu awasaidie, awabariki, na Meru Dairy tuko pamoja na tutaendelea pia kuelimisha wakulima walime maziwa zaidi. Asanteni sana.
Asante, mpigeni makofi tafadhali.
Your Excellency, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, the Cabinet Secretaries present, my friend Oparanya, karibu sana, Bwana Roko, CS Engineer Eric, na viongozi wote na gavana wetu. Ameru, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega.
Amagita jonthe ito tiringire mwathani mpeloi. Wakulima wa maziwa, maziwa. Hata mimi ni mkulima, Your Excellency. Kwanza nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe unaangalia kazi. Nataka nikushukuru sana siku ile uliapisha your deputy president, aliapishwa kama deputy president wa Kenya. Tulikuwa na PS Mweke pale Buuri constituency tukiongea mambo ya dairy sector in Buuri constituency. Akulima ba Buuri buli oku? Ebu akulima wa Buuri nione mkono mkono, asanteni sana. Your Excellency, tunakujua wewe sio mtu kupoteza wakati, uko kazini, eyes on the ball, na uko na msaidizi sasa, Professor Kindiki. Wewe umefunga masikio kwa kelele. Angalia hawa watu wa maziwa, angalia uchumi wa Meru. Meru watakurudishia mkono. Hata sikia hii kelele inapigwa kila pahali. Sisi ni watu wa kufanya kazi. Sisi ni watu kupenda watu ambao wanatuletea pesa. Your Excellency, watu wasasema wamekuja, sijui hatufanyi kazi, sijui hatufanyi nini. Your Excellency, I know for a fact. Mimi najua watu wa Buuri. At least I can speak on behalf wa watu wangu wa Buuri hapa. Hao watu wataki mambo mingi, wanataka maendeleo. Lugha yetu ni maendeleo. Lugha ya Meru iwe maendeleo. Hiyo ndio kwa sababu tulichaguliwa na hao watu. Hii kelele mingi tuwashe na tusimamishe serikali yetu ambayo inatufanyia kazi. Your Excellency, Buuri Dairy Sector. Buuri Dairy Sector is the second in Meru County. Mara kidogo utasikia napiga kelele kidogo kwa sababu kura ni kidogo. Napiga kelele kidogo kwa sababu guarantee ni kidogo. Nitapiga kelele kwa sababu mambo mengi. Sasa nataka Buuri to be given all the best support. Hii ingine ikiendelea. Huyu mtu anaitwa Gitonga amekuja pale Buuri. Tumekaa naye pale Buuri. Wamekuja na shamani wetu pale Buuri. Tumekuwa na PS Mweke pale Buuri. Tumekuwa na Kiburi pale Buuri tukiongea mambo ya pesa. So mimi nataka kusema, my good friends, watu wa Meru, let's not get distracted by other side shows. Tuangalie mambo yetu ya maendeleo ya Kenya, na I can tell you for a fact, Your Excellency, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Wewe funga masikio ya maneno hii nyingi, tumia macho tu na akili. Au wengine wanasema wana akili, mimi najua uko na akili double. Asanteni sana. God bless you.
Asante, mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, mawaziri, His Excellency our Governor na viongozi wote na wakulima kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima mpo? Pesa, maziwa. Your Excellency, nataka kushukuru kwa kufika hapa leo, kwa sababu ukifika hapa unatupea nguvu kama wakulima wa maziwa. Ndio tunajua unajihusisha na ukulima na utaendelea kuendeleza na kuwezesha wakulima wetu. Your Excellency, shughuli za ukulima wa ndiri ziko na changamoto kidogo, lakini nikiangalia katika finance bill ile ilipita wiki hii, niliona kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika kutengeneza chakula ya ng'ombe vimeondolewa ushuru. Situpigie serikali makofi wa jameni, vimeondolewa ushuru. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya chakula ya ng'ombe na hata wanyama wengine itaendelea kuteremka. Your Excellency, la pili ni kwamba Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri ya kuhamasisha wakulima waweze kukuza mimea fulani, wakuze kama vile sunflower, wakuze kama vile simsim na zingine, na hata pamba. Hiyo mimea inasaidia sana katika kutengeneza ile chakula, na najua wizara inapeana mbegu ndivyo tuweze kukuza ile mimea vizuri.
Wakulima mkipewa hiyo mbegu mtakuza kweli? Mtakuza. Ndivyo tuteremshe bei ya nini? Ya chakula ya ng'ombe. Eneo hili, Your Excellency, watu wengi, wakulima wengi wamefurahia sana shughuli zinazoendelezwa na hawa wakulima wa Meru Central. Nafurahia vile mnajitokeza kwa AGM kama leo. Hiyo ni kumaanisha mnakinga hiki chama chenu, hii shirika yenu. Mkiachilia mambo hayawezi kuenda vizuri vile yanaenda. Nyinyi ni kielelezo kizuri za guaranteed minimum return. Kwa sababu kama nchi yetu ana serikali imeamua, na nyinyi mkiwa washikadau maalum, bei ya maziwa iwe shilingi 50 na yenu inaenda shilingi 53, si ni kumaanisha mko juu? Kwa hivyo tuendelee vivyo hivyo, ndivyo tuweza kusaidia rais katika kazi yake. Your Excellency, wananchi wa Meru ni watu wanapenda kufanya kazi, na wewe ni mfanyikazi, na tunafurahia ile kazi unafanya. Rais anafanya kazi hafanyi? Anafanya kazi hafanyi? Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama ingie kwa siasa? Aendelee kufanya kazi. Your Excellency, tunafurahia vile wewe unafunga masikio kwa vitisho vingi ambavyo havina adabu, kwa matusi mengi unafunga masikio. Lenga pale, endelea kufanya kazi ndio nchi yetu iendelee mbele. La muhimu ni Kenya hii iwe iende mbele na wakulima wote wapate pesa kwa mfuko. Kwa hayo machache nashukuru na vile serikali yetu inaendelea kukazia wakulima wafanye kazi nzuri, na wewe kujaribu kutushikilia ndivyo tuendelee vizuri. Asanteni sana.
Asante, makofi kwa chairman wa bunge ya agriculture. Ningetaka kuleta apology ya Mheshimiwa Mpuru Aburi. Watu wa Mheshimiwa Mpuru Aburi wako hapa? Mheshimiwa Toitumu Igembe North na Mheshimiwa Dan Kele. Mheshimiwa Rais, mimi sitaongea zaidi. Kile ningeomba wakati huu uko na ma PS wazuri sana. Kwanza PS huyu Kilemi, Mheshimiwa Rais, namjua miaka 30 na ile kazi.